Umekuwa ni utamaduni usio rafiki hata kidogo kwa mashabiki baadhi yao hapa nchini Tanzania kutokuzipa sapoti timu zinazoiwakilisha nchi kunako michuano ya kimataifa. Na hapa nyumbani tunazo timu mbili, tunao Namungo Football Club kutokea Lindi kule Ruangwa ambako inatuwakilisha kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Lakini hapo hapo pia tunao wekundu wa Msimbazi Simba wanaotuwakilisha kwenye klabu bingwa barani Afrika, na zote zimeanza vizuri katika michezo yao ya awali, wakati Namungo akianzia nyumbani kunako dimba la Azam Complex wakishinda magoli 3-0, Simba akianzia ugenini kunako uwanja wa Plateau International pale Jos New ama New Jos Nigeria wakishinda goli 1-0, na sasa wanarejea nyumbani kunako mchezo wa marejeano. Wakati huo Namungo atasafiri kwenda katika mchezo wa marejeano ugenini kule Sudan El Rabit ambako waliwapiga goli 3 hapa nyumbani nchini Tanzania. Kumekuwa na utamaduni ambao sio rafiki hata kidogo, naweza kukiri kusema hivyo ni kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo timu tofauti tofauti pinzani zinaposhindwa kuipa ama kutoa sapoti kwa timu nyingine, kama hivi Simba inavyowakilisha nchi kwenye michuano hiyo. Klabu kama Yanga ilitakiwa kutoa sapoti kama sehemu ya nchi kwa maana ya kuweza kuipa sapoti, lakini pia kuweza kuitakia kila laheri. Lakini mashabiki pamoja na wadau wakubwa wakiwemo viongozi baadhi yao wamekuwa wakionyesha waziwazi kutokuiunga mkono klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni pamoja na Dismas Ten. Hapa juzi tu nilikujuza kuhusiana na taarifa hiyo kabla ya mchezo wenyewe. Sasa Simba mara baada ya kupata matokeo nadhani ni kama wamewaziba ngebe, na hii inaongeza uhasama, wala sio utani tena, kwa maana ya kama wangelionyesha support hiyo nadhani ingeweza pia kuwa na matokeo mazuri zaidi. Hili linasababisha kuongeza uhasama kwa timu hizi hapa nchini Tanzania, na hata inapotokea Yanga anakwenda kushiriki michuano hiyo haiwezi tena kuwa rahisi kwa timu kama Simba ambayo imedhihakiwa kwa muda mrefu iweze kutoa sapoti na kuiunga mkono klabu hiyo kwa mara zote. Kwa hiyo nadhani hii ama huu ni wakati ambao tutakuwa kujiuliza mara nyingi timu za wenzetu. Kwa mfano ukienda DR Congo pale inaposhiriki AS Vita, mara nyingi unapokutana na TPD Mazembe, support inayokuwepo ni kutakiana heri, lakini pia hati support za hapa na pale kwa maana ya kupeana mbinu, lakini kuzungumza kuelekea kwenye michuano hiyo, kufahamu na kuweza kujua kwamba anakutana timu za aina gani. Lakini hii kwa hapa nyumbani imekuwa tofauti kweli kweli, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa kinatupa wakati mgumu kuweza kujiuliza ni lini na wakati gani tutapata maendeleo ya kuweza kutambua kwamba timu inapowakilisha ama tunapowakilishwa na timu kutoka nje ama timu kutoka Tanzania kwenda nje ya Tanzania tunahitaji kuzipa support. Na hata mara nyingine pia zimekuwa zikikera kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukitazama kwa namna ambavyo timu pinzani zinakuja hapa nyumbani afu zinapata support ya timu hapa hapa Tanzania, maana yake hii inadhoofisha na kuweza kuongeza uhasama kwenye hizi timu, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa nadhani ni vizuri kama ingekuwa inatoa support, ingeweza kuongeza morali kwa wachezaji kwa maana ya timu hizo zinapokwenda kushiriki na mengine mbalimbali. Walishuhudiwa baadhi ya mashabiki wa Yanga kwenye mchezo wao uliochezwa dhidi ya JKT Tanzania kunako dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, wakiweza kuvaa uzi ama jezi za Plateau United, kitu ambacho pia kinaonyesha ni kukosa uzalendo kwa kiasi kikubwa, na wazalendo ni wachache kwenye masuala kama haya, licha ya kwamba sapoti kubwa ambayo wataipa Simba ndivyo ambavyo uwakilishi utakavyokwenda kuwa kwa maana zaidi. Ukweli ni kwamba Simba wamekwenda nje ya Tanzania, wanapata matokeo rafiki kabisa kunako uwanja wa ugenini dhidi ya Plateau United, magoli 1-0, goli ambalo limefungwa na Clatous Chama, mchezaji mkubwa kwenye michuano mikubwa. Na hii ndio tunaweza tukasema ndo Tanzania Premier League champion Simba claims hard fought for victory against Plateau United. Congratulations Msimbazi Ready, ambao kwa kiasi kikubwa wamefanya kazi kubwa kweli kweli kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo kwenye mchezo huo ama michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, ambayo tunafahamu msimu uliopita waliondolewa kuna hatua za awali mara baada ya kwenda ugenini na kutoa suluhu ya kutokufungana, mara baada ya kuja Tanzania wakatoa sare, na hivyo sasa wameanzia ugenini na wanarejea nyumbani wakiwa na wakati mzuri, wakiwa na hali nzuri zaidi ya kuweza kushuhudia kile ambacho wanaweza wakakifanya sasa na kuweza kutengeneza consistency nzuri ya matokeo, kuja kupata matokeo akiwa nyumbani hapa Tanzania. Mchezo unamalizika dakika 90, Plateau United 0 Simba 1, goli la Clatous Chama dakika ya 58 ya mchezo ambalo linawekwa kambani baada ya kazi nzuri iliyofanywa na Luis Jose Miquissone. Hongera sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba, hongera sana kwa machampion wa ligi kuu hapa nyumbani, hongera sana kwa mabingwa watetezi, hongera sana kwa kazi kubwa ambayo wamefanya huko ugenini.
Kazi ilikuwa nzuri kwa kweli, licha ya changamoto kadhaa ambazo wamezipitia, ikiwa ni pamoja na changamoto ambazo tulizisikia za hapa na pale kwamba walikataa mchezo kuweza kurushwa, na kweli haukurushwa, ukachezwa gizani na wakafungwa huko huko gizani kunako uwanja wao wa Plateau International pale Nigeria. Kwa kiasi kikubwa, imani kubwa ya Watanzania ni kuweza kushuhudia Simba ikija hapa nyumbani na kuweza kupata matokeo mazuri, kitu ambacho pia kitawapa nafasi nyingine ya kusogea katika hatua nyingine tena. Na malengo yao msimu huu kwa mujibu wa Mohamed Dewji ni kuweza kufika katika hatua ya nusu finali michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Je, hili litawezekana? Ni yetu macho pamoja na masikio kufuatilia maombi yetu pia, kwa maana ya dua zetu pale ambako inakwenda kushiriki, turudishe kuweza kuwa na uzalendo wetu na tuachane na haya mambo ya kuzungumza kuhusiana na kwamba hatuwezi kuwapa sapoti na mengine kama hayo. Kumekuwa na kauli tofauti tofauti mara baada ya masuala mengine ambayo yamekuwa yakichukua nafasi, mashabiki wakiwa wakizungumza. Tumeona akina Moto, mengine mbalimbali, tumeona kauli za kina Dismas Teni, tumeona kauli za baadhi ya mashabiki pia wakizungumza wazi wazi bila mashaka, baadhi yao pia wakidhihaki kwamba wanaenda kufungwa tu hao na mengine mbalimbali. Moja kati ya vitu ambavyo pia vimekuwa vikileta tafarani kwa kiasi kikubwa na hata kwa mashabiki wa Simba imekuwa ikiwauma hii, lakini ukweli ni kwamba huenda ikawa ndo moja ya vitu ambavyo tunatakiwa tukufanyie marekebisho. Timu za wenzetu zinapeana support. Inapocheza Kaizer Chiefs pale Afrika Kusini, Chippa United ni kuipa support kwa maana ya kuiunga mkono, kuiombea, na hata inapotokea wamekuja, maana yake kwenda uwanjani sio kuvaa jezi za wapinzani, bali ni kwenda kuishangilia timu ambayo inawakilisha nchi kwenye michuano husika ili kuweza kufanya vizuri. Na hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani kwa hapa nchini kwetu Tanzania vimekuwa kama ni uhasama ama haieleweki sana vizuri. Lakini mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, anazungumza Daktari Benson Bana ambaye ni balozi wa Tanzania pale nchini Nigeria, na ni kuhusiana na pambano hilo mara baada ya kuweza kumalizika, akieleza huu ni ushindi wa Tanzania na sio ushindi wa Simba pekee.
Ushindi wa leo kwa kweli ni ushindi wa Watanzania. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha timu yetu kutuwakilisha vizuri kama tulivyotarajia. Ni ushindi wa Simba, lakini zaidi ni ushindi wa Watanzania. Kama nilivyosema jana, mwaka wa 2020 ni mwaka wa ushindi kwa Watanzania. Kwa hiyo tunawapa heko vijana wetu, walimu wao, maafisa, viongozi wa timu kwa kazi walioifanya, kazi nzuri ya kuwapa hamasa vijana, na vijana hawajatuangusha. Wamefanya kile ambacho kilitarajiwa na Watanzania. Kiwango cha timu yetu ni kizuri, tumecheza ugenini, vijana wanaonana, mpira na wanaujua, wanawacheza kama timu. Bado kama ilivyo kawaida, juhudi nyingi zinahitajika ili kuwawezesha kushinda mechi nyingine nyingi zijazo. Lakini timu yetu ni nzuri, ina moyo, ina morali mzuri, walimu ni wazuri, wako pamoja na timu vizuri, na maafisa wa Simba kwa kweli wamefanya kazi nzuri kuwapa hamasa vijana, ni jambo jema. Na sisi ubalozi kituo cha Abuja tumefarijika. Hatukuja hapa kuisindikiza timu kwa kazi bure, kazi tumepata matokeo. Tumepata matokeo mazuri.